Anasa kwangu hasara, kwa nguvu nitasafiri, tautwika msalaba hata mji wa Zayuni. Yesu nitembee nawe. Tuombe. Baba muumbaji wetu, jina lako litukuzwe. Umetembea nasi kwa siku hizi 6 na leo ikiwa Sabato katika makambi tunakutukuza. Tunaomba msamaha wa dhambi na makosa kwa yale ambayo tumetenda, tukawaza, tukanena hayakufaa. Wakati huu wa pekee nawaombea watoto wako ambao umewakusanya kwa ajili ya neno, ili Kristo neno hili likawape nguvu, likawafariji, kuwapa matumaini, ili waendelee kungojea Kristo unaporejea mara ya pili. Tubariki kuanzia sasa hadi tamati kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye haki na mwombezi wetu. Amen. Happy Sabbath, happy day. Kwa hivyo tuko na wingi wa shukurani kwa vile Mungu amekuwa mwaminifu, ameweza. Hakuna mtu anatafuta njia na anajaribu kutafuta kutoka Nandi Hills, ndio tunamwelekeza. Kwa hivyo nafasi hii ni nafasi ya kupata neno, na kama mnavyoona hapa mbele pia kuna kazi. Kwa hivyo nitajaribu kuwa brief ili tuweze kwenda kwa wakati. Hata hivyo, acha mapenzi ya Mungu yatendeke. Katika juma hili tumekuwa na theme yetu Revive Us Again, ama utuishe tena, utufufue tena. Na kwa wale ambao tumekuwa pamoja tangu day one, tumekuwa tukiangalia matayarisho haya ambayo yanatuelekeza katika kupokea ile mvua ya masika ama Roho wa Mungu. Na tukaona vizuri kwamba mambo haya hayawezi kufanyika kwa uwezo na nguvu zetu, bali ni kupitia uwezo na nguvu kutoka juu. Hakuna vile tunaweza kujirevive wenyewe, hakuna vile tunaweza kufufuka wenyewe. Tunategemea divine power kutoka kwa Baba. So kwa leo ningetaka tuweze kusoma fungu kuu kwanza. Fikiri kuna msomaji amepewa mic. Kitabu ni cha Wagalatia sura ya 5, sura ya 2 fungu la 20. Galatians chapter 2 verses 20. Labda Ben ameenda naye ama iko hapa. Kwa hivyo wakati wanatafuta hiyo microphone nasoma: nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hivyo ile laini ya kwanza ndiyo tunatumia, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Nimekuwa crucified pamoja na Kristo, nimekufa na kufufuliwa tena.
Sio mimi tena, Paulo anasema ni Kristo yu hai ndani yangu. Kwa hivyo kwa mafundisho yote tumepata kuanzia ya devotion na katika mafundisho yote kwa wiki hii, Kristo amekuwa ndio the center, ama Kristo ndiyo amekuwa katikati ya mafundisho yote. Hiyo ndiyo kusudi letu na kanisa ambalo ni kanisa la matengenezo, kumuinua Kristo ambaye alisema, na nitakapoinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Kwa hivyo kwa siku ya leo nataka tuangalie sehemu ya utume, the commission ambayo Kristo alitupa. Revival and Reformation inapofanyika matokeo ni nini? Kitabu ni kile cha Mathayo 28, soma 18, 19 na 20. What is our commission? Baada ya hiyo yote Kristo alisemaje? Twende
Mathayo 28:18.
soma.
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio. Nimepewa mamlaka yote. Rudia.
Nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Teremka.
Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi.
Ndio. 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 Teremka. Ndio.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Kwa hivyo maneno ya Yesu ya mwisho wakati alikuwa tayari kupaa mbinguni, aliwapa wanafunzi wake wale 12 pamoja na walioamini na wanawake kina Mariamu, wale ambao walikuwa kwa wafuasi. Akasema, mimi nimepewa mamlaka na Baba yangu kwamba enendeni, na nawapa mamlaka hiyo, enendeni ulimwenguni kote mkapeleke injili kwa kila kiumbe. Yeye atakayeamini abatizwe. Na akasema hivi, mimi nipo pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Ndiyo maana jana baada ya makambi haya, jana baada ya mafundisho yetu ya makambi kukamilika saa 7, saa 8 tuliteremka tukaenda mtoni. Wale walifanya uamuzi wakabatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho, kama vile maandiko yametuelekeza. Na leo wako katikati yetu, watakaribishwa baadaye. Hawa baada ya kubatizwa wanahitajika kufanya nini? Kumtumikia Mungu. Let me tell you, matokeo yote ya revival ama reformation, wakati tunaomba Mungu atu revive again, wakati tunaomba Mungu atuuishe tena, kusudi la Kristo ni moja: tuenende ulimwengu tukahubiri Injili. Matendo 1 sura ya kwanza fungu la 8, Matendo. Sikia maneno haya ya Yesu, alisema nini? Tulikuwa tumesoma, tusome tena. Matendo 1:8.
Matendo ya Mitume 1:8.
Ndiyo,
Lakini mtapokea nguvu
lakini mtapokea nguvu.
akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Teremka, endelea. Ehe, ehe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu wanapofufuliwa tena, wanapokuwa revived, wanapouishwa tena, Kristo alisema ako na neno moja kwao, anawapa tu ujumbe ya kwamba wawe mashahidi yake katika Yerusalemu, Yudea na hata mwisho wa dunia. Kwa hivyo kusudi la Mungu la kutufufua ni kutufanya kuwa watumishi wake, ama ni kutupeleka katika kazi yake. Hiyo ndio goal kubwa Ya Kristo. Ing'etech Kristo asikeboisiechi inendet. Tunakuwa revived ili tuweze kufanyia Mungu kazi, na hiyo ndio kusudi la mbingu siku zote. Sikia anaposema katika kitabu kinaitwa Matukio ya Siku za Mwisho, Last Day Events kwa Kiingereza, ama kwa hiyo hapa angalia 75.1, jinsi mbingu inangoja jambo hili kutimia. 75.1, the Last Day Events. Imeanza hapo, inasema long.
Yasema hivi: Long as God waited for the spirit of service to take possession of the whole church, so that everyone shall be waiting for him according to his ability.
Yes.
When the members of the church of God do their appointed work in the needy field at home and abroad, in fulfillment of the Gospel Commission, the whole world will soon be won, and the Lord Jesus will return to his earth with power and great glory.
Anza tena hapo, tunataka kumalizia hapo tu ili tuweze kutafsiri. Anasemaje?
Long as God waited for the spirit of service to take possession of the whole church, so that everyone shall be working for him according to his ability.
Tosha. Ati kwamba Mungu amengoja kwa muda mrefu roho ya utumishi iweze kutokea katika kanisa ili kila mmoja afanye kazi kulingana na ability ama kulingana na vile Mungu amebariki. Ndio hiyo iko hapo juu, unaweza kujisomea. Na ya kwamba ili kila mmoja aweze kufanya kazi kulingana na uwezo wake. Wakati watumishi ama wakati members wa kanisa la Mungu watafanya kazi ambao wamekuwa appointed, ambao wamepewa katika sehemu inayohitajika nyumbani na hata ng'ambo, ile fulfillment ama utimilizo wa Injili ama hiyo commission ya Injili katika ulimwengu wote itakuwa imeonywa na Yesu atarudi duniani kwa uwezo na utukufu mwingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni nini itafanya Kristo arudi? Wakati tutafanya wote kazi ya kupeleka nini? Na ndio unasikia anasema Mungu anangojea hiyo roho ya utumishi, that spirit of service to take possession of the whole church. Wakati kila mmoja atakuwa na kiu ya kupeleka Injili, wakati kila mmoja atahusika katika kupeleka Injili, hapo Kristo anasema ya kwamba atakuwa tayari akiona dunia yote imeonywa na watu wote wako tayari kumpokea yeye. Sijui ulipokuja hapa kama umekuwa na that spirit of service. Sijui kama tangu uamini ukweli huu umekuwa na hiyo roho ya utumishi. Gogo juzi alisema anashukuru anapoona kanisa ambalo alipoanza walikuwa watu wachache na leo aliona kikundi akafurahi. Ni kwa ajili ya wachache ambao walijinyima, wakatoka, wakatoa na wakafanya utumishi, na ndio unaona matokeo ni kuona watu wa Mungu waliokusanyika siku ya leo. Na hivi sasa neno la Mungu linasema kwamba ndio imewekwa Kiswahili inakuwa rahisi, ya kwamba kwa ajili kila mtu afanye kazi yake kulingana na uwezo wake. Namba 107 huwa tunaimba aje? Yake Bwana
Na kwenda na mitayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna?
kwa
Wahudumu
ana
Ita zawadi atatoa, nani atakayejibu? Nipo Bwana nitume.
Neno hilo linasema sauti ni ya nani? Bwana. Nani ako tayari ni mtume? Na nani atakayejibu kwa haraka, nipo Bwana nitume? Ukiendelea pale chini, mwandishi huyo wa nyimbo ameorodhesha njia ya kuhubiri. Anasema kama hauwezi safari ya nchi za mbali, anasema pana watu walio karibu wasiomjua nani? Kristo. Kama huwezi kunena jinsi ya malaika, waweza kutangaza upendo wake. Kwa hivyo Mungu ametoa njia nyingi ya kupeleka Injili. Ukienda stanza ya 3, ingawaje hauwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, kama Harun mwaminifu kuinua mikono. Kwa hivyo hii ndio roho ambayo Kristo anangojea kanisa lake liwe, na kanisa la kwanza lilitimiza kwa zamu yake. Kanisa la kwanza baada ya kuwa pale Yerusalemu kwa siku 10, walipopokea mvua ya Roho, Biblia inasema ya kwamba wakatoka wakahubiri kwa nguvu, wakaenda katika sehemu za mbali, na hata mataifa wakapata ujumbe kupitia wale watu wachache waliomkubali kazi ya utumishi. Watu wa Mungu, mchana wa leo wa Sabato, ninawaita katika kazi ya Bwana ambayo imemkawisha Kristo, imemdileisha Kristo, amekawia kwa muda mrefu. Sio kitu kingine, ni roho ya utumishi. Wakati kila mmoja kwa njia ya pekee atafanya sehemu yake kwa sala. Kuna wale wanaweza omba. Juzi tulikuwa kule Kerio Valley, tulikuwa na Elder Rotich alikuja, tukamaliza mkutano huo. Na Mungu ni wa ajabu. Siku 10 Mungu alipotupeleka pale na mtumishi Francis, na kanisa likatutuma na likatusupport kupitia zaka zenu na matoleo yenu. Hatimaye leo Francis Yego mtumishi hangesimama hapa kwa sababu watu tayari walikuwa wanasema Kerio Valley tukutane Sabato. Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo nina imani anapumzika watu wasiopungua 10 ambao walimkubali Kristo kupitia kwa wachache ambao wamekuwa waaminifu kwa kazi ya Mungu, kupitia maombi ya wachache ambao huombea kazi ya Mungu kila wakati, Mungu anaendelea kufanya kazi. The spirit of service ndio inahitajika kwa kanisa la kweli. Ukitaka kujua kanisa lililo hai, wacha niwaambie, ukitaka kujua kanisa linalopona, angalia kazi ya injili inavyofanyika. Ukikuta those people bado hawatoki, wamekuwa comfortable na mahali wako, wanatulia tu wakichambua maandiko na kukaa, then ujue that spirit of Christ is not there. Kristo anataka kutoka, anataka watu ambao watajinyima na kutoa nafasi, kutoa mali, kutoa muda wao kwa ajili ya kuongoa roho ambazo zinaelekea kupotea. Still we have time. Still we have space. Tunaweza enda na kuweka hii on speaker na kuita watu. Still we have time. Dada White anaandika hivi katika Roho Unabii, anasema Kazi ambayo imekuwa neglected, imepuuzwa kwa miaka mingi na kutofanywa wakati wa amani, itafanywa kwa wakati wa machozi na kukatisha tamaa. Nicho nirudie. Kazi ambayo tutapuuza kufanya wakati kuna amani na kuna nafasi, tutaifanya kwa machozi na kwa kukata tamaa. Mnaweza kukumbuka katika Biblia wale waliofanya kazi hiyo kwa kukata tamaa? Mnamkumbuka Paulo na Sila? Mnamkumbuka Petro, ambao wangesimama kuhubiri Injili wangewekwa ndani. Lakini nashukuru Mungu, ile roho ya Kristo haungeweza kufungia kwa jela. Still walihubiri hata maaskari hao wakaokoka. Je, wewe unataka kufikia hapo ndio ufanye kazi ya Mungu? Mimi naona nafasi tulio nao ni nafasi bora sana. Kitabu cha Mhubiri kinasema nini? Chochote mkono wako utakachoweza kufanya, lifanye kwa nguvu zako zote. Yes. Na unafikiri alikuwa anasema ulime kwa nguvu zako zote, fanya biashara kwa nguvu zako zote? Ndiyo, lakini sana ufanye kazi ya Mungu kwa uwezo na nguvu zako zote. Kama wewe ni mwalimu wa watoto wadogo, kama Mungu amekukabidhi, wafundishe kana kwamba hautawafundisha tena kesho. Waonyeshe ukweli. Maana Roho Nabii imetuambia pale, watakaofanya kazi field na hata home. Juzi tulipokuwa tunasoma kitabu cha Patriarchs and Prophets katika Family Life, tukaona Elisha ambaye alikuja kufanyika mtumishi wa Mungu si kwa sababu ya vile alibahatika kuchukua nafasi hiyo. Roho Nabii nasema ni kupitia wazazi wake Elisha ambao walikuwa wanampenda Mungu na wakasupport kazi ya Mungu wakati Elijah alikuwa amewaficha wale manabii mapangoni ambao Mungu alisema ninao manabii zaidi ya elfu ngapi? 7. Inasemekana huyo mzee baba wa Elisha alikuwa mkulima hatari ambaye yeye ni mmoja aliyekuwa anatoa chakula kingi kwa wale manabii walikuwa kwenye pango, na akafunza kijana yake aliyeitwa Elisha kazi ya ukulima, wakafanya kwa nguvu na kuheshimu kazi ya Mungu. Na huyo Elisha wakati wote Elijah alipokuja, yeye alikuwa anamnawisha mikono, yeye alikuwa anamsaidia mahali ya kulala, akafanya utumishi hiyo, maana wazazi wake walimfunza kuheshimu watoto wa Mungu, kuheshimu watumishi wa Mungu. Na huyo kijana alipopenda kazi ya Mungu, Mungu akamchagua kwa wakati wake. Elijah alipokuwa tayari kupaa kwenda mbinguni, Elisha akachukua nafasi hiyo. Wazazi, kazi yenu ni gani? Kupeleka injili kupitia watoto wenu. Je, mnawatrain watoto hawa kama vile Proverbs zinasema 22:6? Ama bora wamekula, wamevaa, wameenda shule? You are satisfied. My friend, hayo tu ni baadhi ya majukumu. Jukumu kubwa ambalo Kristo anangoja kwa hao watoto amekubariki naye, wawili, watatu, watano, 10, ni kuhakikisha wamepata uzima wa milele. Na katika hiyo kitabu inapomalizia inasema hivi, ati yule mama ambaye atamfunza mtoto wake ama baba na mtoto huyo hao watiifu kama kina Danieli, Meshaki na Abednego, Biblia inasema mbinguni watapokea taji sawa na mhubiri alienda kuhubiri hata nchi za mbali. Wamama, hamjambo. Do you take this thing seriously? Je, mnachukulia nafasi ya kufunza watoto wenu kama vile Waisraeli walivyofundisha? Kama vile Mungu ameagiza waamkapo, waketipo, walalapo, watembeapo, kila wakati unawaambia kuhusu kweli wa neno la Mungu na kutii. Na Mungu anasema hivi, kazi yako haitakuwa bure.
Kitabu cha Petro wa kwanza 2:9. Petro wa kwanza 2:9. Hii ni fungu ambalo ni la soma kila wakati, lakini leo ningependa pia tuweze kulisoma tusikie maneno yake. Petro wa kwanza 2:9.
Waraka wa Petro wa kwanza 2:9.
Soma.
Bali ninyi ni mzao mteule,
Ehe, ninyi ni mzao mteule,
ukuhani wa kifalme,
kuhani wa kifalme,
taifa takatifu,
taifa takatifu,
watu wa milki ya Mungu,
watu wa milki wa nani?
Wa Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake wenye aliyowaita mtoke gizani mkae katika nuru yake ya ajabu.
Wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hivyo laini ya mwisho baada ya sifa hiyo zote, Mungu anasema ninyi ni kuhani mkuu, nyinyi ni watu watakatifu, watu wa milki ya Mungu. Na anarudi anasema ambao waliwaita mtoke kwenye giza na kuja katika nuru ya ajabu, ili mtangaze habari ama mtangaze nuru kubwa ya Mungu. Kwa hivyo tunaitwa kwenye giza tutokee nuru ya ajabu ili tutangaze habari yake yeye aliyetuokoa. Na hiyo ndio kusudi letu. Sisi ni wateule, sisi ni makuhani wakuu, lakini kusudi kubwa tuweze kutoka na kutangaza habari zake yeye aliyetuita. Yohana 3:16 huwa inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe mzaliwa pekee. Hiyo ni King James. Hii nyingine ilitafsiriwa Kiswahili kupitia kwa New King James ikaja jina mzaliwa. Kwa hivyo ukisoma mzuri anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe mzaliwa pekee, ili amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hebu angalia katika 1 John 3:16. Anasemaje? The same writer aliyeandika upendo wa Kristo anarudia maneno haya katika 1 John 3 verse 16.
Inasema hivi: Katika hili tumelifahamu pendo,
Ehe. Katika hili sasa, kanisa la masalio, kanisa la matengenezo, katika hili sasa tunalifahamu pendo,
kwa kuwa yeye aliyetoa uhai wake kwa ajili yetu.
Huyo nani? Kristo alitoa uhai yake kwa ajili yetu.
Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Oh, kumbe yeye alifanya sehemu yake, akatoa uhai wake kwa ajili yetu. Sisi nasi imetupasa kutoa uhai wetu kwa ajili ya ndugu. Je, tunastahili kusulubishwa tena? Paulo anasema nimesulubishwa pamoja na Kristo, sio mimi tena naishi, bali Kristo anaishi ndani yangu, na uhai nilio nao sasa si wangu mimi, bali ni ya mwana wa Mungu. Yaani kwa lugha nyingine, Paulo hakusulubishwa wakati, alikuwa hajasulubishwa wakati huo, alikuwa hajauawa, lakini alikuwa anamaanisha yeye kama Paulo yule Muibrania wa njia ya Benjamin, Myahudi, sio tena yeye aliyempokea akajifunulia yule ana reveal kwake ama amejireveal baada ya kuwa revived again, amekuwa kiumbe kipya na matendo, mawazo na mambo yote ni ya Yesu Kristo. Na ndiye akaandika katika Wafilipi, kuweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo. Wakati Kristo atatawala mawazo, mienendo, matendo yetu na tuweze kufanya yaliyo mapenzi yake, hatutaketi tukingojea. Kila wakati, kila mtu atakuwa na jambo anasema, nifanye nini kwa kazi ya Mungu? Nafikiri muda wetu ulikuwa mfupi katika makambi haya.
Tungekuwa na 10 good days, lakini kwa sababu ya situation na finances challenges tukaikata ikuwe 7. Tungesomea historia yote ya wana matengenezo by 1844. Muone hao watu ambao dada White anasema hawakuwa na chochote. In fact, mume wake akiwa anakata nyasi hei na kuuza kibarua ili kupitia kibarua hicho aweze kupata ya kuprint ile Present Truth ambayo alikuwa ameandika. Ama unafikiri ati walikuwa na pesa sana? No. Pesa nyingi zilitumika wakati ule kujitayarisha kuhubiri ujumbe wa kurejea kwa Kristo 1844, lakini by October alipokosa kurudi, wengi walikuwa wametumia fedha zao zote, akiwemo Joseph Bates. Lakini let me tell you, walipokuwa revived again, wali work like never before. In fact, ukisoma historia hiyo inasema James White alikufa na 60 years, na dada White anasema alitumia vital force zake nyingi, ndio maana ilikatisha maisha yake. Yaani, na hakutumia kulima, hakutumia kwa biashara, hakutumia kwa utajiri, aliitumia kwa kazi ya Mungu mpaka ikakatisha maisha yake. J.N. Andrews akafa kule na ugonjwa kule Europe kwa kazi aliyojitolea. Hawa watu ambao walikuwa waanzilishi wa imani ambao tuna claim leo kurudi kwao, I tell you, those people sacrificed a lot. Walijinyima, ambao wakiona leo sisi tukikaa hivyo watashangaa. Lakini let me tell you, hata kanisa itakapokuwa revived again itafanya kazi hiyo, na Biblia imeahidi kwamba itakuwa kubwa kuliko ya historia yote. Sijui utakuwa among na wangapi wanasema nataka kuwa among those ambao wataweza fanya kazi hiyo kwa nguvu. Wacha tuendelee kumalizia. Nataka tusome tu Roho Unabii sehemu moja, kisha tumalize tuingie katika sahihi. 60 page 32.3, gombo la sita la kitabu la Shuhuda wa Kanisa. Unajua kule Tanzania tulifunzwa kusema kila kitu kwa Kiswahili ikiwemo 1844. So hapa katika gombo la sita kwa Shuhuda ya Kanisa, hiyo kurasa 32 sehemu ya tatu inasemaje?
Inasema hivi.
Aha.
And our camp meetings have another object. Hiyo.
Soma, soma tu hiyo.
Okay. And our camp meetings have another object preparatory to this.
Yes.
They are to promote spiritual life among our own people.
Ndio.
The world in its wisdom knows not God. The world cannot see the beauty, the loveliness, and the goodness, the holiness of divine truth. And in order that men may understand this, there must be a channel through which it shall come to the world. The church has been constituted that channel. Christ reveals himself to us that we may reveal him to others. Through his people are to be manifested the riches and glory of his unspeakable gift.
Kwa hivyo kwa lugha rahisi nasema kwamba Mungu ametuleta katika makambi hii ili tukitoka hapa tuende kumfunua Kristo kule nchi. Ninataka hiyo sehemu ambayo inasema ya kwamba ili tuweze kwenda kuinua sheria ya Mungu na kumtangaza Kristo kama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kipata hiyo tutasoma. But before that,
Next paragraph.
wakati wanatafuta hiyo sehemu, Danieli 12:3 inasema nini? 12:3. Ndio hiyo sehemu nitaka.
Kanisa limeanzishwa chaneli hiyo. Kristo anajidhihirisha kwetu ili tupate kumfunua kwa wengine. Kupitia kwa watu wake ni lazima kudhihirika utajiri na utukufu wa karama yake isiyoonekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nataka sehemu hiyo kwamba Kristo anataka kupitia kwetu tupate kumfunua yeye kwa watu wengine, na kwamba kupitia yeye watu wamjue na tutumie karama yetu yote. Danieli ile sura ya 12 fungu la 3.
Nasema hivi, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga,
Ehe. Walio na hekima, maandiko yanasema watang'aa kama mwangaza wa anga,
mwanga wa anga, na hao waongozao wengine kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
na hao waongozao wengine kutenda haki, watakaoongoza wengine kutenda haki watang'aa kama nini?
Kama nyota.
Nyota milele na milele. Danieli hapa alikuwa katika njozi, na alipoonyeshwa mambo makubwa kama vile mwalimu wa unabii alitufundisha, mpaka Danieli mwenyewe akatamani na yeye aone mambo haya yatakuwaje. Akaambiwa, tafadhali Danieli, mambo haya ni ya siku ya mwisho, na wewe utamalizikia ama utaweza kusimamia hapo kwa kura yako, lakini katika siku ya mwisho kuna wengi wenye hekima ambao wataongoza wengine kutenda haki, wao nao watang'aa milele na milele kama nyota angani. Tunatamani siku hiyo ya kuvalishwa taji. Tunatamani siku hiyo ambayo Kristo atatuvalisha taji na ataweza kutuambia, njoo wewe mtumishi mwaminifu uweze kupokea zawadi yako ya milele. Sijui kama utakuwa among them. Na ni nini unaona itakuzuia usipokee taji hiyo? Je, utakuwa umefanya utumishi? Maana wale watakaozawadiwa, Biblia imesema watakaong'aa ni wale watakaoelekeza wengine katika kujua na kutenda haki. Namalizia kwa kusema hivi, Mungu bado ametupa nafasi, kanisa la Mungu. Kanisa la SDCR, you have time to work for your Lord wakati bado kuna nafasi. Tuna nafasi ya pekee ya kumtumikia huyu Mungu. Kile inahitajika tu ni roho ya utumishi. Mungu atujaze na roho ya utumishi. Popote ulipe, uwe wapi, unafanya kazi ya Mungu, tenda kwa kusudi kuu. Some hii nukuu ya mwisho kupitia kitabu cha Maandiko ya Awali, sura ya 29 inaitwa Kujikana Nafsi. Niko na ya Kiswahili hapa. Nasema hao wanaojikana nafsi na kuachana wao wenyewe na matumizi bora, au samahani, hao wanaojikana nafsi na kuachana wao wenyewe na kuridhisha tamaa ya mwili, na ziweke katika hazina ya Bwana kama senti 2 za mjane, zawadi kwa hizo zitadhaminiwa na Mungu. Kiasi kinaweza kuwa kidogo, lakini endapo wote wakifanya hivi, itaongeza thamani katika hazina. Kama wote watajifunza kuwa waangalifu katika matumizi ya mali, katika mavazi yao, wakijiepusha na baadhi ya mambo ambayo kwa hakika siyo ya lazima, na kuweza kuweka kando mambo kama hayo yasiyokuwa na umuhimu na ya hatari. Kwa hivyo, kwa ufupi, Roho Nabii nasema hivi, ili kuweza kutimiza jambo hili lazima tujikane. Mimi una tamaa nyingi. Tunapopokea fedha, tunapopokea pesa hizi, mara nyingi tunashikwa na tamaa. Tunataka nguo mpya, tunataka kula chakula tofauti, tunataka tembea sijui hapa na pale. Lakini kama mtu wa Mungu anapopokea Hizi hela japo ni chache, kama vile imezungumzia yule aliyetoa senti 2 wakati Yesu alisema ametoa kuliko wote, aweke kwenye hazina. Biblia inasema itafanya mambo makuu kuliko vile angefikiria. Nataka kushukuru leo hii tunapomaliza makambi haya, wale wamekuja, tumekula na kunywa. Jina la Mungu litukuzwe. Na vyakula tumekula ni vile vyakula ambao Mungu ametubarikia nayo, hata wewe unaona sio tu ile ya kusukuma wiki, bali ni ile ambayo itakufanya usikie ukiwa nyumbani. Na ni kupitia waaminifu ya wewe na mimi ambao tulichukua nafasi hiyo tuliposikia kuna kambi, ukasema mimi nitoe ili mgeni akija asikie kweli hapo. Nataka kualika wengine ambao pengine hawakujua, pengine hawakuona umuhimu ya kusupport, lakini kwa kupitia hiyo wanasema sasa nimeona Mungu kumbe anaweza fanya kazi na chochote nilicho nacho. Watu wa Mungu, we need to work wakati bado kuna mchana. Tunapomaliza mkutano huyu wa makambi mwezi wa pili, nataka ushike hapa napomalizia. Mwezi wa pili mwaka ujao, kitabu cha Yakobo kilisema tusemage nini? Tusisahau, kwa majaliwa ya Mungu, Februari kuna mkutano mkubwa utafanyika sehemu inaitwa Migori. Wale wanamjua Ukwiri, tutaenda kule na tutafanya kazi na watumishi wiki 3 kwa ajili ya kuhubiria kanisa ndogo iliyoanzishwa na mtumishi huyo, na anaomba apate washiriki wapumzike nao. Kupitia wewe na mimi kwa uaminifu, kama vile tumekuwa waaminifu tukaenda Madiani, na leo ndugu Victor anasimama hapa katika jina la Yesu. Simamia watu wa Mungu. Wacha niwaambie, pamoja na mke wake, wengine hawakupata kuja, lakini yeye na mke wake walipata kuja kwa nafasi. Kuna mama yao, kuna mwingine anaitwa Marin Barak, na kijana mwingine bado anafikiri atamaliza eldership akuje. Na leo kanisa liko Siaya kwa mara ya kwanza. Bwana asifiwe. Je, ketini. Je, unaweza tumia pesa kununua mtu kweli? Hawezi. Lakini kupitia to that support ambayo pengine ulifanya tukiwa tumeelekea huko, ilikuwa mwezi wa 9. Mungu ana kanisa lake. Tunataka Mungu aweze kufanya naye mapenzi yake, ili wote ambao wamekuwa wakiabudu peke yao, Mungu atusaidie next year wawe na kanisa chache, maana Biblia inasema palipo wawili ama watatu, mimi nipo pamoja nao. Wangapi wanasema Mungu akinijalia, akinibariki, nitasupport kazi hiyo ya Migori? Tusimame. Kama unasema mimi kwa chache tu, kama yule mama ambaye ni alitoa senti 2, hizo zangu nitazinyima. Wakati kutakuwa na wito na iwekwe kwenye, siku hizi kuna njia moja tu kama ile tulichangisha ile, tuweke pale, utanyosha mkono wako ili siku moja Yesu atakaposema njoo hapa, nilikuwa na njaa ukanilisha, nilikuwa sina nguo ukanivika, nilikuwa na njaa ya neno nikapokea pale Migori, uwe mmoja wao. Asante sana. Tuweze kuomba. Baba na muumbaji wetu, jina lako litukuzwe. Mchana wa leo umeona ni vyema tuweze kuwa katika makao haya kwa ajili ya neno lako. Umetupa kazi kubwa zaidi ya kupeleka injili ulimwenguni kote. Lakini Bwana, tumekawia na tumekawisha mwana wako Yesu Kristo aje, kwa sababu tulipopokea ujumbe hatukutia bidii na upendo wa Kristo haujatubidisha. Lakini kwa sasa watoto wako wanatamani wakitoka katika mkutano huu waweze kutangaza ukweli huu wa kukujua Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na pia wainue huyu Kristo ambaye ni mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Wabariki wanapoanza upya wengine na wengine ambao wamekuwa katika hiyo, uwazidishe bidii, na zaidi ya yote utuondolee tamaa ya vitu vingi ambayo tunatamani dunia hii, ambayo tu ni ya kuongezea. Tujinyime kama wale ambao walijinyima, ili sisi tuweze kuwepo hapa leo tukijivunia imani ya waasisi wa kanisa hii, imani ya Pioneers. Tunajua walijinyima, walitoa nafasi, mali, hata yale walihitaji kama mavazi, walijinyima wakavaa nguo chache, ili kupitia kwa hizo pesa hazina yao isikose kupeleka Injili. Hebu roho hiyo ikatuzukie leo, tukitoka hapa kila mmoja awe na nia ya kusupport kazi yao. Mapenzi yako yatendeke mchana wa leo hata na milele, kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Basi sasa hivi nachukua muda kidogo tuweze kuingia katika huduma iliyo mbele. Nitaifanya very briefly, tuweze kuifanya very briefly ili tutunze masaa yetu. Kwa hivyo nitamuita Brother Elijah na Mzee Rotich waje tuingie katika huduma hii ya pekee ya meza ya Bwana. Ninaenda tu mfululizo hivyo ninaposoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Korintho wa kwanza sura ya 11 naanzia fungu la 23, msomaji. Korintho wa kwanza 11 fungu la 23. Soma.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliwapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akashika kushukuru, akaumega,
Ndiyo, akashukuru akaumega, akasema,
akasema, "Huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu,
huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu,
fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Wangu.
Kwa wale wageni, najua kuna wale wageni katika imani hii, kuna wale wageni hata hawajakuwa katika kanisa la Kiadventista. Meza ya Bwana tunaifanya kama vile Biblia inatuambia. Ndio unasikia Paulo anasema kama vile nilipokea kwa nani? Kwa Bwana ndio nawapa. Kwamba jioni ile Yesu aliweza kuandaa karamu kama hii na akaweza kuwapa, akaandaa divai, akaandaa mkate, alafu wakaweza kutumia hiyo. Amesema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mi wanaambia Waadventista wana makumbusho. Kuna makanisa mengine yana makumbusho. Makumbusho yao pengine ni wakati mtu alikufa, kuna siku 40 wanafanya makumbusho. Sisi makumbusho yetu ni hii meza ya Bwana. Tunapokuwa na meza ya Bwana tunafanya makumbusho. Tunakumbuka nani? Kifo cha nani? Kufa na kufufuka kwa nani? Kristo. Lakini kabla ya hii, unajua kile Yesu alifanya kabla hajafanya hivi. Tutakuwa tukisoma hatua ili tuweze kumaliza kwa haraka. Yohana 13, msomaji, anza fungu la kwanza hadi la 6. 13 Yohana.
Aya 13 Yohana yasema hivi: Basi kabla siku kuu ya Pasaka, Yesu hali alikuja na kuwa saa yake imefika.
Ndio. Ndio.
Samahani.
Rudia.
13:1.
Moja, basi kabla ya sikukuu ya hii ulikuwa hapo.
Aya, sawa sawa. Basi kabla ya siku kuu ya Pasaka, Yesu hali akijua kuwa saa yake imefika,
Ndio.
kuyatoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye
Ndio. Naye aliwapenda, samahani, hata wakati wa chakula cha jioni, fungu la 3, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana Simioni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu na kuifuta kwa ile kitambaa alichofunga. Hapa Kristo kabla hawajatumia meza, hawajatumia mkate wala divai ambao ni mzao wa mzabibu, Biblia inasema aliondoka kwanza chakulani akiwa amejifunga kiunoni, na akaanza kazi, huduma ya pekee ya kutawadha wanafunzi wake miguu. Alipomfikia, ukiteremka, alipomfikia Petro, Petro akakataa, lakini Yesu akasema ukikataa basi huna ushirika nami. Petro akasema basi afadhali waanzie kichwa. Lakini Yesu akamjulisha kwamba aliyeoga hahitaji kuoga tena ila kutawadhana miguu. Alafu alipomaliza katika fungu la 17 kawauliza, je, mmefahamu haya? Kama mimi niliye Bwana na mwalimu nimeyafanyia ninyi hivi, basi inahitajika ninyi muweze kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa hivyo hiyo ni agizo la Kristo kwa wale ambao wamempokea yeye, kwa wale ambao wamekubali kubatizwa. Ukisoma katika hiyo gombo la 6 inasema kuna huduma mbili ya muhimu katika kanisa la Mungu. Huduma ya kwanza ni ile tulifanya jana ya ubatizo, na ya pili ni meza ya Bwana. Anasema hivi dada White kwamba ile huduma ya kwanza ni ya kuingia kanisani na ya pili ni ya ushirika pamoja na walio ndani. Haleluya. Kwa hivyo huduma hii mbili ni ya muhimu sana. Nataka niweze kuwakaribisha wale ambao wamebatizwa katika imani hii ya wana matengenezo, hasa katika kanisa hii la SDCR, tushiriki meza ya Bwana tukianza kwa kutawadhana miguu. Nitampa Brother Elijah tupe mpangilio huu tunapoendelea.
Happy Sabbath. Happy day. Kina mama ni wangapi watashiriki? Muinue mikono. Asante. Na baba, vijana. Sawa sawa, asante. So tunaenda kutawadhana miguu. Kina mama twende pale kando ya jikoni, na baba na vijana twende nyuma ya lab hapa nyuma. So ningependa tuimbe wimbo mmoja, number 190. Baada ya huu wimbo tutaelekea pale katika vikundi, na nitaomba kwamba kama wewe hutashiriki uende pale ushuhudie. Sawa sawa, asante. Choristers, karibuni kwa wimbo mmoja, 190.
Raha yangu yote Bwana, raha kam, raha yangu yote Bwana, Mbavuni mwako mimi sina haja tena ila kifo chako. Mimi sina haja tena ila kifo chako, Mwokozi uliyekufa, nawe ndiwe Mungu. Kifo chako ni kwa dhambi,
Ziondoe,
ziondoe zangu. Kifo chako ni kwa dhambi,
ziondoe,
ziondoe zangu. Nioshe na niwe wako, nawe uwe wangu. Nioshe damuni mwako, liwe fungu langu. Nioshe damuni mwako, liwe fungu langu.
liwe,
Nioshe si miguu
tu,
osha tangu nyayo hata kichwa changu juu
na ndani,
na ndani ya moyo,
osha
hata kichwa changu juu
na ndani,
na ndani ya moyo, na iwe fafara damu
nifanya
nifanyapo kazi, hata imani timu, nione Mwokozi, hata imani timu,
hata nikuone,
nikuone Mwokozi.
Amen. Silechi toek. Kimi ibada ile ni toek, kimi ibada. Nilikuwa nasema hivi kwamba wale wageni na wengine ambao hawatatumia, msitoke mkaenda mbali, ni vizuri muweze kufuatilia kama ni wamama, mahali wamama wako, ukaangalia utaratibu huo, maana kesho wewe pia utakuwa mmoja ya wale watashiriki. Kwa hivyo usiende mbali, angalia, bado tuko katika ibada. Tusipige story, tusiondoke kando na Sabato, tuweze kufuatilia taratibu hadi tamati. Karibu.
Tuko huru kuondoka.
Imuch kobun. Sawa. Kemong'une. Toke hivi. Utafunga kidogo, si hata wewe unashiriki.